Alhamdulillahi mudabbir al-layali wal ayyam wa musarrif ash-shuhuri wal a'wam al-malik al-quddus as-salam wa mushabati al-anam salawatu rabbi wa salamuhu ala khairil waraya nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Ma'shara al-ahibba min al-ikhwan wal akhawat, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Amma baada ya kumhimidi Mola tabaraka wa taala kwa fursa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru kutokana na fadhila yake Mwenyezi Mungu kwa kuyapambanua mambo yanayotokea katika ulimwengu, na tumshukuru kwenye neema ya kutujalia fursa kama hii ya kuweza kufundishana au kupeana nasaha ili tuyatoe yale maradhi ambayo yamesusua kwenye mioyo ya Waislamu. Bila shaka twastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema yote ambayo twayaona na mengine hatuyaona. Kisha twamswalia kipenzi chetu Muhammad ibn Abdullah, rehma na amani zimshukie, kwa kuwa yeye ndo anastahili kuigwa katika kila sampuli ya ibada, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo pia vile vile, ndugu zangu katika iman, maudhui haya ambayo tutaizungumzia katika fursa kama hii, Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutazungumza kuhusu adabul ikhtilaf, adabu ya kutofautiana. Leo ndugu zangu wapendwa, twatofautiana si tu kwa mambo ya dini, kwa mambo ya kidunia. Kila mmoja ana wijhatu nadhari yake, kila mmoja kuna vile anavyoyaangalia mambo. Kwa hiyo kutokana na maksad ama na muradi wa anwani ya mazungumzo yetu ya leo, tutazungumza kuhusu adabu ya kutofautiana katika masail ya dini yetu ya Uislamu. Faya ayuha nnas, laqad khalaqa Allahu al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wake wote katika ulimwengu, si wanadamu, si majini, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyaumba hayo. Wabayana bainahum fi uqulihim, na akabainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yao, fi uqulihim, katika akili zao, wa tafkirihim, na hata katika fikra zao.
Walihadha, na kwa ajili hili ndugu zangu wapendwa, fal ikhtilafu sunnatul kauniya, kutofautiana ni mwenendo wa kiulimwengu. Vile ambavyo mambo yanavyostahili kuwa katika ulimwengu ni lazima sisi tutofautiane. Kama qala subhanahu jalla sha'nu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan, na lau angalitaka mlezi wetu Allah subhanahu wa ta'ala kusiweko na migogoro, kusiweko na ikhtilafu baina ya Waislamu, kusiweko na rai tofauti tofauti baina ya sisi Waislamu, la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Na ni jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu lilikuwa lawezekana. Mwenyezi Mungu laiti angalitaka kwamba wanadamu wote wakuwe kitu kimoja, kwake yeye njepesi, hilo halingemgharimu Mwenyezi Mungu chochote. Inna amrahu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun, atakapo Mwenyezi Mungu kitu asema kuwa kinakuwa. Ndipo asema Mwenyezi Mungu, walau shaa rabbuk, na laiti angalitaka mlezi wako ambaye ni Mola tabaraka wa taala, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, angelitufanya sote tukue umma moja. Yani bimaana tusikuwe na migogoro, tusikuwe na tofauti, tusiwe na rai mbalimbali. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini nyinyi wanadamu ambao Mwenyezi Mungu angalitaka angalitufanya tuwe ni kitu kimoja, asema Mwenyezi Mungu wala yazaluna mukhtalifin, hamtoacha kuteta, hamtoacha kuikhtalifiana, illa ikhtilafu iko, tofauti zipo katika sisi Waislamu, lakini imekosekana ile adabu al-ikhtilaf, adabu ya kutofautiana. Ndio ile outcome iliyokuja ama iliyo madhar tuliyoona katika asri yetu ya leo, pamoja na kuwa kuna tofauti, ni huyu kumuita huyu jina fulani na huyu kumuita huyu jina fulani na huyu kumkejeli huyu na huyu kumkejeli huyu. Kwa hiyo wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, isipokuwa yule alopawa isma na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamjalia kafata Uislamu wake vyema kama alivyotufundisha Bwana Mtume, walidhalika khalaqahum, kwa ajili hiyo ya kutofautiana ndo tumewaumbeni nyie wanadamu. Kwa hiyo ni dhahir kabisa sisi Mwenyezi Mungu angalitaka tusiwe ni watu ambao hatuna tofauti, hatuna ikhtilafu, basi Mwenyezi Mungu angelitufanya tuwe ni kitu kimoja, lakini Mola Tabaraka wa Taala kwa ajili hiyo ndo ametuumbeni. Al-Imamu Abdurrahman Ibn Sa'di rahimahullah kwenye kuielezea aya niliyoisoma, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, anasema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, yukhbiru ta'ala annahu law shaa, aelezea Mwenyezi Mungu Allah yuwaeleze, yuwatoa maelezo kwetu sisi, annahu, kwamba lau shaa, lau Mwenyezi Mungu angalitaka, la ja'ala an-nasa kulluhum ummatan wahida, angaliwafanya umma wote sisi tukue kitu kimoja, tena ala dini lislam, tuwe juu ya dini ya Uislamu. Lakini kwa mashia yake ambaye ni ghairu qasid, Mwenyezi Mungu kwa mashia yake, kwa hikma yake katujalia tuwe sisi ni watu ambao kwamba tunazo hizi ikhtilafu, tunazo hizi tofauti za rai, tunazo hizi tofauti za vile tunavyoelewa mambo. Ma'shara al-ahibba min al-ikhwan wal akhawat, fal-ikhtilaf wa in kana sunnatul kauniyya, ikhtilafu kutofautiana, wa in kana sunnatul kauniyya, ikiwa kutofautiana ndo mwenendo wa kiulimwengu, illa Isipokuwa pamoja na kuwa kuna tofauti baina ya sisi Waislamu, illa annana ma'murun shar'an bilwahdati, lakini pamoja na kuwa sisi tunazo hizi ikhtilafu, sisi tunazo hizi tofauti ya rai, sisi tunazo hizi tofauti ya madhehebu, tunazo hizi tofauti ya rai, illa annana, isipokuwa sisi ma'murun shar'an bilwahdati, tumeamrishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu tuwe ni kitu kimoja. Pamoja kwamba kuna tofauti, lakini sheria ya Mwenyezi Mungu ikatuwekea bayana kwamba twafaa kukua ni kitu kimoja. Wal i'tisam, na kushikamana katika ile dira ya sawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanuhina anil ikhtilaf wat tafarruq, na tumekanywa na Uislamu, tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anil ikhtilaf, kutokana na hizi ikhtilaf ambazo kwamba twaziona zimekithiri katika umma, watafarruq, na vile vile zile tafarruq ambazo kwamba twaziona, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia, na tushikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu sote, wala tafarraqu. Ikhtilaf hata ikiwa ni mwenendo wa kiulimwengu vile ambavyo au jinsi mambo yanavyokwenda, illa annana, isipokuwa sisi kama Waislamu maamurun, tumeamrishwa shar'an na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa kuna ikhtilafu, kuna tofauti, kuna utofauti ya watu kutofautiana rai na nini, tumeamrishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu bilwahdati wal-i'tisam, tumeamrishwa tuwe kitu kimoja na tushikamane na ile kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa kuna tofauti, huyu anaona rai fulani ndo mzuri na huyu mwingine anaona rai fulani ndo mzuri. Sisi kama Waislamu, pamoja na kuwa kunazo ikhtilaf, lakini tumeamrishwa tuwe kitu kimoja na tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wanuhina anil ikhtilaf wa tafarruq, na tumekanywa, tumekemewa na sheria ya Mwenyezi Mungu tujiepushe au tuepukane na ikhtilaf na tofauti kama ambavyo tunavyoona imekithiri katika umma, wa tafarruq, na tujiepushe na tumekanywa tusiwe ni watu wa kufarikisha umma kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukiwa ni watu ambao twaziingilie ikhtilaf, tofauti baina ya watu na tukafarikisha umma, basi kila kundi kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fakanu shia, wale washirikina, min alladhina farraqu dinahum, katika wale ambao kwamba walifarikisha dini yao, waliweka makundi katika madini yao, wakanu shia, vikawa kuna vikundi vingi kama ambavyo tunavyoona leo dini ya isiyokuwa ya Kiislamu, makundi yalivyokuwa mengi. Na pia katika Uislamu, ikiwa hatutokanyika na ile makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo sheria limetuamrisha tuwe kitu kimoja na tushikamane katika kamba ya Allah, na tumekemewa tusiwe ni wenye kuikhtalifiana na kufarikiana, kwa sababu kukipatikana makundi na mapote katika Uislamu, basi mwisho itakuwa kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi ili litaona liko sawa na kundi lingine litaona liko sawa, kisha wataanza kupatiana majina na kutukanana na kutoka nje ya nidhamu ya Uislamu. Maashara al-ikhwa wal akhawat, wa indama hajara ila al-Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipogura kutoka Makka kwenda mji wa Madina, wa arada binau daula alislamia, na akataka kujenga daula, serikali ya Kiislamu. Tukiangalia Ni lipi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nalo? Ametoka Maka kule, kumekuwa dhiki, mambo yamekuwa mengi, matatizo yamewapata Waislamu wengi. Indama hajara ila almadina, sasa pale alipotoka mji wa Makka kwenda Madina, wa arada bina ad-daula al-islamia, na akataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga serikali ya Kiislamu. Kiakili ya mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelitumia mbinu zingine, kama mfano angelikuja na vita vya kisiasa kuleta kitu fulani ili wafurahishe watu fulani, kisha awakute watu wengi, au aanzishe siasa ambayo twaiona ulimwenguni yani mtu akikupa basi wewe hata ikiwa amekosa usimwambie ile makosa aliokosa. Lakini Mtume alipotoka Maka kwenda Madina, cha kwanza alichofanya katika kutaka kujenga ile daula ya Kiislamu, alijenga ile kitu kinachoita at-taakhi wat-taaluf, ule undugu na kuungana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule undugu ambao ndo undugu ambao kwamba ulimpa nguvu Mtume mpaka Madina ikachimbua daula ya Kiislamu kabla ya Maka, ndo Maka ikachukuliwa baada ya kujenga ile serikali ya Kiislamu. Basi Bwana Mtume aliutengeneza undugu na kuungana kwa Waislamu, kwa sababu Madina ilikuwa ni mji ambao ni Aus na Khazraj walikuwa ni makabila ambayo hawasikizani, hawaelewani. Lakini Bwana Mtume aliweka ile undugu na ule ataaluf, ule kushikana, kukuwa kitu kimoja, wanabdul khilaf, na akapambana kuondoa ile tofauti iliyoko pale Madina. Na hivi ndivyo Bwana Mtume alivyofaulu katika dawa yake. Famakkana Allah, ni nini natija ya Mtume kujenga ule undugu na kuungana? Kwa sababu alivyokuja alitaka kujenga daula ya Kiislamu, natija yake famakkana Allahu lahum fil ard wa awfa biwa'dihi wa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Angalia Bwana Mtume na sisi hata umma huu hatuwezi kutengeneza au kuform ile daula ya Kiislamu isipokuwa mpaka tumwangalie Mtume. Indama hajara min al-Makka ila al-Madina, alipotoka Maka kuja Madina aliuweka undugu na ushikamano, ndipo akafaulu kufanya nini? Kutengeneza daula ya Kiislamu. Leo sisi tukitaka kutengeneza daula ya Kiislamu tutakuja na siasa za kiibilisi ambazo kwamba zitatuingiza katika madhambi na katika mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, ndugu zangu wapendwa, atakapojua almuslim, yani Muislamu atakapojua anna al-ikhtilaf sunnatul kauniyya, kwamba kutofautiana ndo mwenendo wa kiulimwengu. Sunnatul kauniyya ndo ule mwenendo ambao kwamba unavukua, yani mambo yanavyokwenda duniani. Nikisema sunnatul kauniyya, wale wenye kuelewa wanaelewa kwa kina zaidi. Wa annahu yanbaghi, basi ikiwa mwanadamu iwajua kwamba kutofautiana kupo, annahu yanbaghi, hakika inampasa an yujahid almar, yani mtu apigane, an yujahid almar'u nafsahu, mtu apigane na nafsi yake, fi nabdi alkhilaf, apigane kweli kweli na nafsi yake katika kuondoa ile khilaf, yani migogoro katika nafsi yake. Kana lizaman ala kulli man arada an-najatu li nafsi, inalazimu, yani inakuwa ni lazima juu ya kila anayetaka usalama wa nafsi yake. Mimi nataka usalama wa nafsi yangu, wewe unataka usalama wa nafsi yako, basi kana lizaman ala kulli man arada an-najat li nafsi an yataallama adab al-ikhtilaf, inampasa kila anayetaka salama ya nafsi yake apate mafunzo au ajifunze adabu ya kutofautiana. Kutofautiana kupo, watu kuwa na rai tofauti ni kitu ambacho kwamba kipo. Almalaika ikhtalafu, malaika walitofautiana, fakana bainahumul adab, lakini baina yao walikuwa na adabu. Na mitume vile vile ikhtalafu, walitofautiana, fakana bainahumul adab, lakini baina ya hawa mitume, na visa viko maarufu, Suleiman na Daud, Suleiman babake Daud, Suleiman Nabiullah Suleiman na Daud, kuna mambo walikuwa mmoja akihukumu hivi, mwingine anahukumu hivi, walitofautiana katika hukumu, lakini walikuwa baina yao na adabu. Na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao ikhtalafu, walitofautiana, fakana bainahum aladab, lakini baina yao ilikuwa nini? Walikuwa na adabu. Sivyo ambavyo leo sisi tunatofautiana na hatuna adabu. Abu Musa al-Imamu Yunus katika maulama waliokuwa katika zama za Imamu Shafi'i rahimahullah. Hebu tuangalie vile ambavyo maulama ambao ni kudwa kwetu sisi walikuwaje walipokuwa wana tofauti zao. Mimi ninayezungumza na wale ambao kwamba ni makhutaba wanaodurusu, wanaoleta, wanaotoa darsa, na maulama wote na Waislamu kwa jumla, hemu tuangalie jinsi wema waliotangulia kwenye kutofautiana kwao. Je, walikuwa hawaongei? Je, walikuwa hawasemezani? Walikuwa hawamkuani? Walikuwa hawajuliani hali? Al-Imam Abu Musa ambaye ni Yunus anasema ma raaitu aqal min ash-Shafi, yani sijaona mtu mwenye akili kuliko Imamu Shafi. Sijaona mtu ambaye kwamba ana akili kuliko al-Imamu Shafi'i. Kwa nini huyu Aba Musa aseme kwamba, kwa nini al-Imam Abu Musa Yunus rahimahullah aseme ma raaitu aqal min ash-Shafi, sijaona mtu ambaye kwamba ana akili sana kuliko Imamu Shafi? Ni watu ambao hawapatani katika rai. Imamu Shafi aona jambo fulani hivi, al-Imamu Abu Musa Yunus na yeye jambo hili aliangalia kivingine. Asema nadhartahu yawman fi mas'ala, kuna siku tulikuwa tuzungumza na Imamu Shafi katika masala fulani. Kuna siku moja tulikuwa tunazungumza, yani twajadiliana kuhusu masala fulani. Ni kama mimi ninayezungumza nimpate ustadhi mwenzangu, kisha tuanze kujadili masala. Hebu ichukue katika sura ya saizi, ukakutana na shekhe mwenzako, pangine si mtu ambaye mwaendana sawa kimsimamo, kisa hizi ile madhari itakayoonekana baina ya mimi na yule ninayefanya munadhara naye itakuwa matusi, itakuwa ni kukejeliana, itakuwa ni kupatiana majina. Lakini huyu al-Imam Abu Musa Yunus asema nadhartu yawman fil mas'ala, tulikuwa twafanya munadhara siku moja katika mas'ala fulani, mimi na Imamu Shafi. Thumma iftarakna, lakini hatukuelewana. Mimi ninaona hivi, al-Imam Abu Musa Yunus yuwaona jambo fulani liko hivi, na Imamu Shafi'i yuwaona ili jambo liko hivi. Sasa hawa watu wawili wakakutana. Imamu Shafi akachukua mkono wake. Angalia mapenzi, hawa ni watu ambao rai zao hazifanani. Wijhatu nadhari ya Imamu Shafi ni ingine na wijhatu nadhari ya al-Imam Abu Musa Yunus ni ingine.
Lakini walipokutana, Al-Imamu Shafi'i alichukua mkono wake Al-Imamu Abu Musa Yunus rahimahullah, akamwambia ya Aba Musa. Walikuwa wanapenda wakiitana kwenye sigha hiyo, na ni vema mtu akizaa mtoto umuite ya Abu fulani. Kama mfano mimi ukiniita ya Abu Muqbil nitasikia vizuri, kwa sababu nina mtoto ambaye kwamba yuaitwa Muqbil. Kwa hiyo Imamu Shafi'i akawa anamwambia ya Aba Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan, wallahi itabakia kuwa sisi tutabakia kuwa ni ndugu, wa in lam nattafiq fil mas'ala, hata ikiwa hatujakubaliana katika masala, ule undugu wetu utabakia. Leo sisi Waislamu wa asri ya leo twateta katika masala, hatuko kwenye dira moja. Je, mapenzi yetu yanaweza kuwa sawa na hawa ambao ni maulama tawasoma, tawataja kwenye khutba zetu, kwenye darsa zetu, kwenye kila kitu letu, kwenye kila kitu ambacho kwamba twafanya? Kama ambavyo huyu imamu alivyokuwa anasema, mimi siku moja nimekuwa ninafanya munadhara na huyu mwenzangu, kisha tukafarikiana, yani rai ya huyu ikawa hivi, rai ya huyu ikawa hivi. Saa hizi rai zikiwa hazifanani, watu watatukanana, watu watapatiana majina. Kwa hiyo sivyo hivyo, ndugu zangu katika imani. Ndipo nikasema Muislamu anapojua anna al-ikhtilaf sunnatul kauniyya wa annahu yanbaghi an yujahida al-mar nafsahu fi nabd al-khilaf kana lizaman ala kulli man arada an-najata li nafsihi an yata'allama adabu al-khilaf ama adabu al-ikhtilaf. Inatupasa na tuna haja ya kujua na kusoma adabu ya kutofautiana. Hakadha, hivyo hivyo, yambaghi an yakuna almuslimun fima bainahum, hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe kwa Waislamu fima bainahum, kwa yale yaliyo baina yao katika kuikhtalifiana. Waweza kukhtalifiana katika rai, lakini ule undugu ambao Mtume alipotoka Madina, alipotoka Makka kwenda Madina, alitumia system ya kuweka at-taakhi wa taaluf, undugu na uungano, kuwaunga watu. Ndo akamanage Mtume sallallahu alaihi wasallam akaujenga daula ya Kiislamu katika mji wa Madina. Kwa hiyo hakadha yanbaghi an yakuna almuslimuna fima bainahum, hivyo hivyo ndivyo inastahili kwa Waislamu wawe kwa yale yanayotokea baina yao. Wa an la nattabi alqaidatu shaitaniya, na tusifate ile misingi ya kishaitani. Na msingi huu kila mmoja, ndugu zangu, tukiyasikia misingi miongoni mwa misingi, tukisikia msingi ambao ni miongoni mwa misingi ya kishaitani, wa an la nattabi alqaidatu shaitaniya, tusifate misingi ya kishaitani. In lam takun ma'i fa anta dhiddi. Na hii tunaambiana sisi Waislamu, is either you are with me or you are against me. Ni kauli ambayo Waislamu wanaambiana katika asri ya leo, is either wewe uko na sisi ama uko dhidi yetu. Ndipo tunaambiwa na maulama, wa an la nattabi, usiwe Muislamu usifate kabisa alqaidatu shaitaniya, msingi wa kishaitani. Msingi upi? In lam takun ma'i, ikiwa hauko na mimi, fa anta dhiddi, basi wewe uko against mimi. Leo ndo sisi Waislamu tulivyo, eti ukiwa hauendi na mtu kwenye njia ya sawa, njia ambayo yuko, basi atakwambia basi wewe ni adui yangu. Imeanza kutokea lini? Kwa sababu hatujapata kujua adabu ya kutofautiana. Bali ndugu zangu katika imani, inna min alamati saa, miongoni hakika ni katika alama, miongoni mwa alama za kiyama, uqu'i al-ikhtilaf baina an-nas, kutokea kuingia tofauti baina ya watu.
Hii ni miongoni mwa alamati saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Lihadha, kwa ajili hii ndugu zangu katika iman, kulluhu, kila mwanadamu, kila Muislamu, wajaba ala almuslimina jami'an, ni jambo la lazima kwa Waislamu wote, an yataadabu, wapambike na adabu, biadabi al-amma, wapambike na adabu, wazijue adabu za kutofautiana, ili twaweza kutofautiana katika rai, lakini twabakia kuwa sisi ni Waislamu ndugu. Kibla yetu ni moja, Qur'ani yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja. Leo vipi tuwe na ikhtilafu kisha undugu wetu uondoke? Itakuwa hatujapata kujua zile adabu za nini, za kutofautiana. Kwa hiyo ma'shara al-ahibba min al-ikhwan wal akhawat, lihadha kulluhu wajaba ala al-muslimin jami'an an yata'addabu biadabi al-amma yanbaghi lilmukhtalifin, inapaswa kwa kila ambaye anatofautiana na mwenzake, kila ambaye ana tofauti ya rai na mwenzie. Wewe kuna jambo aliona ni hivi, mimi ninaliona hivi. Sasa twaambiwa yambaghi lilmukhtalifin, yafaa kwa wale wanaoikhtalifiana, Waislamu ambao kauli zao haziendani, an yarauha, wazichunge adabu kama hizi, ili kukuwe na tofauti, lakini ule Uislamu tuuache kwa ile dira alokuja nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, tumetofautiana, wewe kuna jambo aliona lafaa, mimi kuna jambo naliona alifai. Ikipatikana adabu ya kutofautiana, basi hatutatukanana na hatutakatana. Liyadhar ba'dhum ba'dha, ili tuweze kupatiana udhuru baadhi yetu kwa baadhi. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa mwenzako rai yake ni hivi, ya kugharimu nini usimpe udhuru? Bwana, ndugu yangu ameyaona mambo fulani kihivi, basi yawezekana kuwa alikuwa hajui, mpe udhuru mwenzako. Usimhukumie tu moja kwa itlaki ya maneno, huyu ashafanya kitu fulani basi ndio hiyo, si Muislamu. Hapana, tusiende hivyo ndugu zangu katika imani. Fa innal ikhtilaf, hakika ya tofauti, watu kutofautiana, ama hakika ya ikhtilaf, idha ujida, itakapopatikana ikhtilaf, kama ambavyo ziko ikhtilaf, na sisi Waislamu sote twajua ikhtilafu ziko, twaambiwa na maulama, fa innal ikhtilaf idha ujida maa adabihi, ikhtilafu itakapopatikana pamoja na kuwa kuna adabu zake, yani watu wameelewa kwamba sisi twaweza kuwa twatofautiana, lakini kule kutofautiana kukapatikana adabu. Hizo adabu nitaziangalia na tutazisoma ili tuweze kuzijua. Lau tutaziangazia hizi adabu, hatutotukanana, hatutoleta maneno mengi. Ndipo tunaambiwa fa innal ikhtilafu idha ujida maa adabihi sara rahmatun lil umma, kama fusira alhadith maa anna alhadith alikhtilafu ummati rahmatun hadithun batilun la yasihu. Twaambiwa fa innal ikhtilaf, hakika ya tofauti ikhtilafu, idha ujida, itakapopatikana katika umma, tofauti ziko, maa, pamoja na kuwa adabu za kutofautiana pia zipo, sara rahmatun lil umma, basi ile ikhtilafu ugeuka ikawa ni rehma kwa nani? Kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa zile adabu twazichunga, ikiwa zile adabu twaziangazia, kama fusira alhadith, kama ilivyofasiriwa ile hadithi, Alhadithu maa, pamoja na kuwa hadithi hiyo ni batil haisihi, lakini kukikuwa na adabu ya kutofautiana, ndugu zangu, itageuka kuwa kutofautiana kwetu ni rehma. Lakini bila aks, kinyume chake, ikiwa adabu hakuna, kutakuwa nini? Kutakuwa ni shari. Ndio watu wataanza kutukanana, watu wataanza kupatiana jina, watu wataanza kufitinishana, na watu wataelekea, watatoka katika dira ya sawa, wataingia wakanu shia. Tutakuwa mapote vile washirikina walivyofanya katika dini yao. Fakullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi ikiangalia kundi nyingine linaona sisi ndo tuko sawa, wale wachana na wao, na hivyo sivyo sawa, ndugu zangu katika imani. Qala al-Imam Fudail ibn al-Iyad rahimahullah, al-Imam Fudail ibn al-Iyad asema almu'min yatlubu al-ma'adhir, yani mu'min utafuta nyudhuru, umtafutia mwingine nyudhuru. Bimaana mu'min anatafuta msamaha. Mwenzako akikosea katika rai, mtafutie udhuru. Wewe ni Muislamu, weka dhana mzuri naye, bana, ndugu yangu, masala fulani kaelewa hivi. Si kwamba umemhukumia kwa itlaki, huyu ni kafiri, huyu mtu wa motoni. Hapana, mpe udhuru kwamba pengine amekosa kuelewa au hakuipata ibara fulani kutoka katika ile sosi yake, ama hakuelewa ibara fulani kwa sababu ya kitu fulani. Walmunafiq yatlubu azallat, lakini mtu munafiq utafuta zile makosa ndogo ndogo, zile vitu petipeti ndio utafuta. Na kuna baadhi ya Waislamu wako namna hii. Muislamu aweza simama azungumze mawaidha akakosea kidogo, subhanallah, si kupenda kwake, ni binadamu, lazima afanye makosa. Ndio ikawa tukasimama kwenye mamimbar kutukanana. Kuna baadhi ya sehemu ukiangalia, khatibu hatoi khutba ya kufaidisha umma, bali khatibu anatoa khutba kwa sababu ya kukejeli mtu fulani au ya kuunga kundi lake, na hivyo sivyo dira inavyotupeleka. Maashara al-ikhwa, asema Abdurrahman As-Salmi maneno ambayo kila Muislamu wa kiume na wa kike ambao wako hai wafaa kuyazingatia na yafaa kusisimua mwili wako. Maneno hayo ni yafuatayo. Asema Abdurrahman As-Salmi rahimahullah, idha zala akhun min ikhwanikum, atakapokuwa na makosa ndugu katika ndugu zako wewe Muislamu, fatlubu lahu 70 udhran, mtafutie nyudhuru 70. Leo Muislamu amekosa kidogo, maskini, ndo atasemwa kutoka Januari mpaka Disemba. Na hawa katika maulama. Anasema idha zala akhun min ikhwanikum fatlubu, wanaume na wanawake wote wanaingia hapo. Ikiwa ndugu miongoni mwa ndugu zenu wankosea, basi nyinyi muwatafutie udhuru 70. Kwa hiyo kutofautiana kupo ndugu zangu katika imani, na tukienda katika ile njia ya sawasawa, njia ambayo imemridhisha Mwenyezi Mungu, tutafika katika dira ya sawa. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas, idha kana al-ikhtilaf sunnatul kauniyya fala budda min ta'dib bi adab al-khilaf, hapana budi isipokuwa tuangalie adabu za kutofautiana, liyadhhab sharra al-ikhtilaf, ili iondoke ile shari ya kutofautiana. Ikiwa tutazijua adabu, basi ile shari ya ikhtilaf itaondoka, wayabqa khairuhu, na itabakia khairi ya kutofautiana.
Fa min al-adabi al-matluba inda al-ikhtilaf, miongoni mwa adabu zinazofaa kutafutwa pale Waislamu wanapotofautiana. Al-awwal ama awalan, adabu ya kwanza, adabu al-ikhtilafu ya kwanza ambayo kwamba inastahili kutafutwa, twaambiwa arrujuu ila alkitabi wa sunna. Kitu ya kwanza, mkitofautiana nyinyi kama Waislamu, murudi kwa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa makhtalaftum min shay'in, na hakuna tofauti mtakaokuwa nao katika kitu, hakuna tofauti mtakaokuwa nao katika kitu, fahukmuhu ila Allah, isipokuwa hukumu yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhtilafi yoyote mtakapotofautiana nyinyi Waislamu, hukumu yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona tugombane? Mbona tusisemezane? Mbona tusiamkuane? Heti mimi kuna mambo fulani ninafanya na wewe hauyafanyi. Hivyo sivyo Uislamu ilivyo, hivyo sivyo ikhtilafu, adabu za ikhtilafu zilivyotufanya nini, tulivyofundishwa. Ama adabu ya pili, al-udhru bil jahl, mpe mwenzako udhuru kwa kutokujua. Faludhuru bil jahli min ash-shar'i al-mutahhar, kule kumpa mwenzie udhuru ya kutokujua ni katika sheria ambayo ni al-mutahhar. Faman waqa'a fil khata' jahlan, atakayeingia kwenye makosa kwa ujinga, kwa kutokujua. Faman waqa'a fil khata' jahlan minhu adra bi jahli, upawa udhuru kwa kule kutokujua, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kathirun min almu'minin, na wengi katika waumini, yajhal hadha, huweza wakaingia kwenye makosa kwa kutokujua. Fala yakunu kafiran, hawezi kuwa mtu huyo ambaye ameingia kwa makosa kwa kutokujua ni kafiri. Kwa hiyo atabakia kuwa hajui, utampa udhuru kwa kutokujua. Na hivyo tukipeana sisi Waislamu udhuru, itakuwa ni hali ambayo kwamba ni nzuri na ni yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya tatu tunaambiwa al-udhuru bil ijtihad, lazima tupeane udhuru kwa ijtihad. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa min al-a'dhar al-a'imma, miongoni mwa nyudhuru za maimamu, miongoni mwa nyudhuru za al-a'imma wale maulama, al-ijtihad ni kujitahidi. Falaysa ahadun minhum yukhalif hadithan sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam amdan, falaysa ahadun, na hakuna hata mmoja, minhum, miongoni mwa ulama, yukhalif hadithan, atakwenda kinyume na hadithi iliyoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amdan, makusudi, isipokuwa atashikamana na ile hadithi iliyoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jauzi, falami la madhhaba lahu, mtu asiyoelewa hana madhehebu. Ami, mtu asiyoelewa, mtu mjinga hana madhehebu. Lianna almadhhab, kwa sababu madhehebu inama yakunu liman lahu naw'u nadhar wal istidlal, inakuwa kwa yule mtu ambayo anaye sampuli ya maono na istidlal, ambaye ni ulama. Sasa sisi ambao ni tulabil ilm au sisi ambao kwamba ni Waislamu wa kawaida, maneno haya je ya maulama, alami la madhhaba lahu, sisi si maulama, lakini wale Waislamu wenye kuwapa watu majina, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu wa kundi fulani, waliangalie hili kauli la huyu mwanachuoni ambaye asema falami la madhhaba lahu lianna almadhhab inma yakunu liman lahu naw'u nadhari Wal istidlal, ambaye si mwingine isipokuwa ni mwanachuoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, udhuru nyingine, al-udhuru bil ikhtilaf al-ulama, kuwa na udhuru kwa kutofautiana maulama. Na pale kuna nukta muhimu, nukta yenyewe adamul inkar, kutokukataza fi masaili al-ikhtilaf, kutokukataza katika masala ambayo kwamba ina utata baina ya wanazuoni. Usimkanye mtu kwa nini wafanya hivi, ikiwa masala fulani ina utata baina ya wanazuoni, liache hivyo, kwa sababu huyu mwanachuoni kaona jambo fulani liko hivi, wewe kama haulioni vile anavyoliona yeye, basi ni umwache mwenzako na umuheshimu na ule msimamo aliokuwa nao. Ndipo tunaambiwa katika udhuru ya tatu, al-udhuru bil ikhtilafi al-ulama adamu al-inkar fi masail al-ikhtilaf wa masail al-ijtihad. Na hata katika masaili ya kujitahidi, mwanachuoni fulani kajitahidi hivi, upande wako wako sawa, na mwanachuoni mwingine kajitahidi hivi, hiyo itakuwa mkiheshimiana katika misimamo hiyo itakuwa ni sawa na wala hamtogombana. Yakulu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, asema mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, idha lam yakun fil mas'alati sunna, ikiwa katika masala hakuna mwenendo wa Bwana Mtume, bimaana yani hili ambalo mwanachuoni kalifanyia ijtihadi hii haina mashiko ya sunna, haina mashiko ya sunna wala ijma', wala haina mashiko ya kukubaliana maulama, wala walil ijtihadi, wala ijtihadi fima masagha lam tunkar ala man amila fiha mujtahidan au muqallidan, halikatazwi kwa yule anaolifanya akiwa ni mujtahid ama muqallid anayeiga. Tuangalie ndugu zangu, na hivyo ndivyo maulama wanavyotuambia. Kwa hiyo hii adabu ya tatu ina umuhimu kwa sisi Waislamu, adamul inkar fi masail al-ikhtilaf wa masail al-ijtihad. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, idha lam yakun fi al-mas'alati sunna wala ijma' wala al-ijtihad fiha masaghu lam tunkar ala man amila fiha mujtahidan au muqallidan. Sasa wale watu ambao hawazijui adabu kama hizi ndo ukurupuka na kuanza kuwapatia watu jina na kuwakosea watu adabu na kwenda katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo udhuru au adabu ya kutofautiana ya nne, an la yatakallam bighairi ilm, usizungumze kwa kitu ambacho kwamba hauna nacho ilmu. Leo imekuwa ni tabia kila Muislamu, na hii mfano mimi hupenda kupiga. Mwalimu shuleni hauwezi mkuta mzazi anamuingilia mwalimu. Driver barabarani huwezi kuta mtu anamuingilia driver. Pilot hauwezi kuta mtu anamuingilia daktari, same tu yeye. Lakini masala ya dini ndo kila mtu ni alim, kila mtu ni mwanachuoni, na hii huku ndo kuharibu Uislamu. Kwa hiyo an la yatakallam bighairi ilmin, miongoni mwa adabu za kutofautiana, asizungumze mtu isipokuwa ana ilmu. Bighairi ilm usizungumze, na lina dalili katika maneno ya Allah, wala taqif ma laysa laka bihi ilmun, usizungumze ewe Muhammad kwa mambo ambayo kwamba hauyajui. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiarabu nikimalizia unasema, kulli alladhi yud'a ilman wa ma'rifa, sema kwa yule ambaye kwamba anadai kuwa yeye ni alim, kama ambavyo tunavyoona watu wengi. Mimi hakuna aliyesoma kunishinda, subhanallah. Sema kwa yule ambaye kwamba anadai yeye ni msomi na anadai kuwa anajua, alimtu shay'an, umejifunza tu kitu. Mwarabu anakwambia wewe unayejidai kwamba ni ulama na si ulama, unajidai kuwa una maarifa, unajua, lakini haujui. Umejifunza kitu, wa ghabat anka ashiya, lakini mambo mengi yamejificha kwako. Kwa hiyo ma'shara al-ahibba, ikiwa sisi tunataka kuichunga ile heshima ya Uislamu, Ikiwa sisi tunataka kuichunga ile heshima ya Uislamu na ile nidhamu aliyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuchunge hizi adabu za kutofautiana ili tusitoke nje ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni mimi ndugu yenu Abu Muqbil Omar Ramadhan niliyozungumza kuhusu maudhui haya ya adabu al-ikhtilaf, ya adabu ya kutofautiana. Kwa hiyo lau kila mmoja yuwataka usalama wa nafsi yake, basi azichunge hizi adabu na aziangalie ili aweze kuhifadhi Uislamu wake na ile heshima idumu, na insha Allah Mwenyezi Mungu ayajalie haya yawe katika mizani ya hasanat yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu, atufanyie mazito yetu yawe mepesi. Mwenyezi Mungu twamuomba wahifadhi watoto wetu, twamuomba Mwenyezi Mungu azikutanishe mioyo ya Waislamu. Twaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyowaunga masahaba wa Mtume katika mji wa Madina, na atuunge sisi vile vile katika mji huu. Mwenyezi Mungu aondoe husuma baina yetu sisi. Mwenyezi Mungu awasaidishie wale waliokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape fahamu nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wa kila Muislamu wahifadhi kitabu chake na washikamane na mwenendo wa Bwana Mtume, na insha Allah atufufue sote katika zumra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah ajalie haya tuliyozungumza yaende kwenye mizani ya hasanati zetu, na insha Allah tukipata nafasi tutakuja kuzungumza maudhui ya kusameheana, ya watu kusameheana na kufuta ile makosa waliofanyiana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwezo wa kila jambo, na anapotaka jambo liwe linakuwa. Ila huna antahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.